Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekaribiwa na siku tukufu, siku ambayo ukifunga hiyo siku moja, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe dhambi zote za mwaka mzima uliotangulia, yale madhambi ulioyafanya, lile danguro ulilofanya la mwaka mzima, Mwenyezi Mungu atakuja kukusamehe kwa kufunga siku hii moja peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, siyamu yaumi ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu, mtu kufunga siku moja ya Ashura, natarajia kwa Mwenyezi Mungu kwa yule atakayefunga siku hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe dhambi za mwaka mzima uliotangulia, dhambi za mwaka mzima, yale madhambi ulioyafanya ya mwaka mzima uliopita, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe dhambi hizo kwa kufunga siku moja ya Ashura. Saumu ya Ashura unaweza kuifunga katika njia tatu. Njia ya kwanza ukafunga tarehe 9, 10, 11, yani tarehe 9 ambayo ni siku ya Jumamosi ambayo sawa na tarehe 5 Julai, kisha Jumapili ndo siku ya Ashura sawa na tarehe 6 Julai mwaka 2025, alafu ukaifunga na Jumatatu. Kwa hiyo njia ya kwanza unaweza kuifunga tarehe 9, 10 na 11, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Tena hapa kwenye Jumatatu waweza kutia nia kwamba mimi nafunga kabisa saumu ya Jumatatu, na itakuwa ni hajarun biusfuraini, jiwe moja umepiga ndege wawili. Itakuwa umepata ujira wa kufunga siku ya Jumatatu na vile vile utapata ujira wa kuunganisha saumu ya Ashura. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili, ulama wanatuambia unaweza kufunga tarehe 9 na tarehe 10, yani Jumamosi na Jumapili. Jumamosi tarehe 5 Julai ni siku ya 9 ya Muharram, Jumapili tarehe 10 Muharram ambayo ni sawa na tarehe 6 ya Julai. Kwa hiyo unaweza kufunga hizi mbili. Njia ya tatu ulama wanasema ni kufunga ile Jumapili peke yake siku ya Muharram, kuifunga ile siku ya Muharram peke yake ambayo ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo unaweza ukafunga siku tatu, tarehe 9, 10, 11. Unaweza kufunga siku mbili, tarehe 9 na 10. Unaweza kufunga siku moja ambayo ni tarehe 10 ya siku ya Ashura peke yake. Kwa hiyo tujitahidini, ujumbe kama huu tusambaze kwa jamii na marafiki, watu wapate kufunga siku kama hii. Na wewe utakayesambaza ujumbe huu, yule atakayefunga kwa kusikia klipu hii, na wewe utapata komisheni yako ya thawabu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabal a'mali zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.